Katika miongoni mwa maproducer au producer ambaye ana wanahitaji like every artist akiwa na rekodi the first ile identity ya kumtaja
Yeah. Yeah.
S2KIZZY.
S2KIZZY au kumtaja producer, miongoni mwa watu ambao wana hiyo nyingi sana ni wewe.
Yeah. Yeah.
Tumezoea kuona producers wengine inakuwa ni identity yake moja, kuna intro moja tu ambayo okay ni producer fulani, lakini wewe
Zile intro ya? Yeah.
Na mimi.
wasanii wamejaribu kuwa creative kwenye kutengeneza we zombie we watakuroga, mara mwingine we zombie haujui, you know, something like that.
Watakuroga. We zombi, haujui. Zombi sikutaji humu.
And yeah, it's very interesting by the way.
Yeah.
Nataka tu kujua hiyo inakuwaga like your idea ama inakuwaga wao tu wanaenda na hiyo vibe?
Honestly speaking, it's never my idea.
Oh yeah?
I never, yani sijawahi changia chochote kwenye hicho. Yani mimi sijawahi hata siku moja kuchangia hata kusema, yani mimi I never tell artist to hata kunitaja tu kwenye nyimbo. But always wasanii wanaonaga kama yani for what you're doing, ambavyo session tunafanya, the way we making music is like da, yani ni noma. Kwa mtu sometimes unakuta mnatengeneza hiti nyingi. Kwa mfano Marioo aliona kama yani mwanangu unatengeneza hiti nyingi, unatajwa sana, acha mimi nisikutaje. Kwa hiyo alivyotaja it wasn't like a freestyle.
Yeah.
Zombie sikutaji humu.
Zombie star.
Kwa hiyo watu wakaja, mbona kama hii ndo style, ndo idea
Lakini ndo kashataja.
Ndio kama imeondoka.
tayari. Mbona ndo hii kali, basi ndio tuondoke nayo hivi.
Ndo, yeah, ndo ishaenda. Yes.
Lakini Diamond alivyokuja na We Zombie Haujui, by the way, yani it was like something ambacho mara kwanza ilikuwa hai make sense kwangu mimi. Mnaweza kaamini mimi nilikuwa sijamuelewa. Kasema we zombie afa haujui.
Deep down ulikuwa hujapenda.
Yaani nilikuwa sijui vipi tena.
Yeah.
Yaani kivipi? Kwa hiyo akawa kumbe maana yake kaja kuelewa kwamba amesema kwamba wewe ushajua. Yaani kama we zombie haujui kwamba hapa tayari ni hiti. Hii ni hiti tayari tushaondoka.
Oh yeah.
Yaani
Shaondoka.
Na moja kati ya nini ambazo
tushaondoka.
Intro powerful.
zimetembea
Yeah.
Sana, yeah, intro
Intro
ni hiyo
power.
trendy.
intro iliyo trend sana ni hiyo hapo.
Yeah.
Yeah.
Exactly.
Zombie hizi beat hazipigwagwi humu ndani.
Yes.
Sasa hivi ndo pia
Kwa
Koma Sava.
imechanika kwenye challenge.
mmefikia wapi kwenye swala la hiyo wezombi kugawana wewe na Diamond? Yaani mmefikia kwenye maamuzi gani?
Kwa kweli nimemwambia kabisa Diamond. Kaa mbali na hiyo kitu kabisa, kwa sababu mimi nimeshangaa ananitumia tena, ananitumia yeye mwenyewe, imagine anakutumia bwana nipo kwa mfano ulivyokuwa ni Wasafi Festival I think.
Yes, yeah.
Ilikuwa mkoa gani? Si Mtwara, sijui ni wapi.
Sumbawanga ile.
Sumbawanga, watu wanamuita we zombie.
Sumbawanga.
Nikamwambia
Yeah.
Sumbawanga.
Diamond, kwambie watu bwana.
Yeah. Yeah.
Mambo ya kuitwa jina la watu sasa hivi hapo inakuwa sina I make sense. By the way nikaona sio shida. Kwa ndo maana
Lakini pia na wewe bajaji nyingi sana umekula pale. Watu wamebandika we zombie na picha yako.
yeah. Ndio maana sasa hivi nikaamua kwenye Komasava, kwa since the song is big,
Imeenda sana.
Yeah.
nitakuwepo hapo kabisa kwamba
Sa.
Wakuone kabisa.
jamani ni mimi, huyo
Ile
Tarehe.
sio.
shot ilikuwaje ile? Cause ni moja kati ya shot ambayo nadhani Jux kaipenda sana watu wengi. Unajua ile ulivyotokea Mnyamwezi, yani kama una habari fulani hivi ile.
Yeah.
Ile shot ilikuwaje ile?
Tulikuwa ile by the way tumeshoot hapa hapa Bongo kwa sababu ile video imeshutiwa nchi kadhaa. Dubai, ile ya Jason imefanyika Dubai by the way.
Yeah.
Na wasanii walikuwepo wengi jamani, mule kuna Ommy Dimpoz, kuna RJ, lakini vipande vilikuwa vingi.
Yeah.
Dubai imefanyika, France imefanyika, Tanzania imefanyika, South, yani imefanyika sehemu yeah, Italy.
Italy.
Kwa kuna sehemu nyingi tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo watu ilikuwa ni vitu vingi vimeshutiwa. Lakini ile ya kwetu sisi tulifanyia hapa hapa Bongo na ilikuwa na theme ya Kichina and stuff like that. Kwa that was it.
The Switch.